Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lipo swali hili ambalo limekuwa likijitokeza mara kwa mara ndani ya jamii ya Kiislamu kwamba mwanamke akiwa mjamzito anaweza kuolewa. Jibu lake ni kwamba wanavyuoni wa Kiislamu wamekuwa na mitazamo miwili juu ya jambo hili. Kuna mtazamo mmoja tunauita mtazamo mkali unaosema kuwa mwanamke akiwa kwenye mimba hawezi kuolewa, na hoja yao ni hii ifuatayo kwamba mwanamke akiwa na mimba maana yake yumo ndani ya eda ya mtu mwingine, ingekuwa kaolewa. Kwa mfano, ikiwa mwanamke ameolewa halafu akaachwa na yumo ndani ya mimba, hatoweza kuolewa mpaka ajifungue. Yule bwana anaweza akamrudia katikati hapa, lakini kama atatokea kujifungua, hata kama anamtaka tena, sasa itabidi amuoe kwa ndoa mpya, kwa sababu tayari ameshatoka katika mamlaka ya ndoa. Na kwa hivyo, na mwanamume mwingine haruhusiwi kumuoa mwanamke mjamzito aliyefiwa au aliyeachwa mpaka atakapojifungua, kwa sababu mimba ni sehemu ya eda. Hii iko wazi na haina ubishi kwa wanazuoni wote wa Kiislamu kwamba aliyeachwa au aliyefiwa hawezi kuolewa mpaka atakapojifungua. Hawezi kuolewa na mume mwingine. Mumewe anaweza akamrudia kwa yule aliyemwacha. Yule aliyekufa ndo ameshakufa, hawezi kumrudia. Hawezi kuolewa mpaka ajifungue. Swali linakuja, ikiwa mwanamke huyu hajafiwa wala hajaachwa, lakini ana mimba, kwa maana nyingine amebeba mimba nje ya utaratibu, tunaita mimba ya nje ya ndoa. Sasa je, asubiriwe mpaka azae au aolewe ndani ya mimba ile ile? Sasa wanazuoni wanavutana katika kulinganisha. Wako wanaosema huyu tumlinganishe na aliyeachwa au aliyefiwa ili tumzuie asiolewe mpaka ajifungue. Wengine wanasema tunamlinganishaje na aliyefiwa na aliyeachwa, na wakati huyu hajakaa eda? Hii ni mimba, si eda, kwa sababu yule aliyemtia mimba hajamuoa, na hata kama atakuwa kafa, lakini hakumuoa, si mumewe. Kwa hivyo huyu haambiwi kakaa eda. Kwa hivyo tumruhusu aolewe akiwa ana mimba, na hasa ikiwa anayetaka kumuoa ni yule yule aliyemtia mimba, wakaruhusu. Sasa pana mivutano mikubwa sana. Wanazuoni wanaoruhusu ndio wanababaika wakati mwingine, wanaifungisha ndoa, halafu baadaye kisha kujifungua wanasema tuifungishe tena. Tunaifungisha pale kuhalalisha, halafu hapa tunafungisha sasa kumkabidhi mke. Yaani wanafanya vitu vinavyokuwa vya ajabu ajabu. Rai yenye nguvu na ni sahihi ninayoiona mimi ni bora asubiriwe mpaka azae. Lakini kwa sababu yapo mashaka ya dunia yetu hii ya kwamba mwanamume akishatia mimba kama hajaozeshwa kipindi kile anakimbia, hapatikani tena, ndio wanakamatia kamatia, wanalazimisha. Lakini hata ukilitizama hilo, hata ukimlazimisha akafungishwa ikiwa ana mimba yake, kwani akisha kujifungua hawezi kumwacha? Madhali hajamtaka hatomuoa tu. Kwa hivyo ni vizuri kusubiri ajifungue, halafu tena ndio nini, aolewe na yule yule au mtu mwingine yote atakayekuwa, lakini baada ya kujifungua. Na siko sababu zake kwa nini nasema hivi, lakini uwanja wa rai nasema, sisemi kwamba ni lazima iamuliwe hivyo. Rai tunayoiona sisi na nguvu ni bora asubiriwe ajifungue, halafu ndo afungishwe ndoa. Kwa sababu pia upo uwezekano wa mwanamke kubeba mimba akiwa ana mimba, nalo ni tatizo. Ziko mimba nyingine, wanawake wengine wanabeba mimba ndani ya mimba, hasa akiwa mayai yake yote mawili yanafanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo anaweza kuwa kabeba mimba, halafu mkamfungisha ndoa mwezi ule mmoja alikuwa akishabeba mimba, akabeba nyingine mle ndani, zikaja mbili pale mle ndani, mimba mbili, pacha ile ya mmoja akazaliwa, halafu mwingine anasubiri mwezi anazaa, ambayo sasa italeta mambo ya utata makubwa sana baina ya mmoja akapatikana nje ya ndoa na mmoja akapatikana ndani ya ndoa, na wote wamekuwa pacha, linaleta mashaka. Wakati mwingine mnaweza mkawatofautisha, wakati mwingine mnaweza kushindwa kuwatofautisha. Kwa hivyo inaweza ikaleta matatizo makubwa sana. Kwa hivyo ni vizuri asubiriwe mwanamke ajifungue, alafu tena ndio ifungwe ndoa.